Lakini pia sawa bin sawia upate na dawa za maradhi mengine mbalimbali, maradhi ya madonda ya tumbo, pengine uliyatonesha baada ya kufunga siku 30, maradhi ya kichwa, maradhi ya mgongo, maradhi ya mfupa, maradhi ya figo, maradhi ya tumbo, maradhi ya kifua, maradhi ya kila kitu unachoumwa mwilini, uje kupata dawa zake inshallah. Kuna dawa yetu ya KAROTI PORI, kuna dawa yetu ya shajaratan yaqatin, ni dawa nzuri ya mti, dawa inayotibia haraka sana tatizo la sukari, hutibu haraka kongosho, huongeza insulin mwilini, hutoa sumu mwilini kabisa, hutoa sumu ya nyoka na ya wadudu wengine, huweka uwiano mzuri wa sukari mwilini, hutibia muda mfupi sana sukari na sukari, hutibu pia pressure. Matumizi yake, kunywa kikombe kidogo cha kahawa kutwa mara mbili hadi dawa iishe. Tumia dawa, mtegemea Allah ili kukuponyesha. Dozi yake dawa hii ni hizi kopo mbili tu, ni dawa nzuri mno. Inshallah Mwenyezi Mungu kama amekuandikia kupona sukari, utapona kupitia dawa hii, na kama hujaandikiwa kupona, ila utakuwa na ushuhuda wa kupata nafuu ya hali ya juu sana. Ni dawa simple, lakini ni dawa nzuri nzuri nzuri. Ukiwa mbali si lazima uje, tutakutumia. Ukiwa karibu itapendeza uje upate maelezo ya mdomo, kwani sisi katika dunia tupo nchi ya Tanzania, mkoa wa Dar es Salaam. Namba zetu ni hizi hapa unazoziona. Nikiwa nakuonesha namba huku nakuambia Ramadhani hatukufunga matibabu, tuliendelea, na sasa hivi hatusemi tumefungua rasmi, bali tunasema bado tiba zinaendelea. Billahi alaikum, shimeni, njoeni, mjoin pamoja na sisi inshallah.